Nahitaji ufahamu neno hili. Hakuna jambo ambalo Mungu hawezi kufanya.
Amen.
Inategemea unaamini nini na unaamini nani.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Nishawafundisha wakati fulani watu wengine, nikamwambia mbinguni hauwezi kupata kitu bure, na hii lazima ulielewe na lieleweke.
Amen.
Kama vile duniani ambavyo huwezi kupata kitu bure, lazima ulipe. Hata nguo uliyovaa umelipia.
Amen.
Hata nyumba unayokaa umelipa gharama.
Amen.
Hata chochote unachokitumia duniani, hata ukienda hospitalini unalipa. Kwa hiyo mbinguni lazima ulipe.
Amen.
Kwa hiyo kuna fedha ya duniani na fedha ya mbinguni.
ya mbinguni.
Kwa mbinguni kuna fedha lazima ulipe ili upate. Na duniani kuna fedha lazima ulipe ili ufanyeje? Upate. Duniani wenye fedha nyingi wanapata kila kitu, si ndio jamani?
Amen.
Wanaishi vizuri. Amen. Na duniani wenye fedha kidogo wanaishi maisha ya kawaida, au wengine wana maisha kabisa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa na mbinguni ndivyo kulivyo, unavyolipa sawa sawa fedha ya mbinguni ndivyo unapata everything. Na duniani mnatumia currency, fedha. Amen.
Amen.
Na mbinguni kuna fedha.
Amen.
Tanzania tunatumia T-shillings au USD. Amen. Mbinguni kuna fedha ya mbinguni. Faith is the spiritual currency. Imani ni fedha ya kiroho.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo imani kubwa muujiza
mkubwa.
Imani kidogo muujiza Kwa hiyo kwa kadiri imani yako inavyokuwa kubwa, ndivyo mambo makubwa ya kuwa mazuri yanatokea kwako.
Muujiza kidogo. Amen. Amen.
Bwana apewe sifa. So when we talk about spiritual currencies, tukiongelea fedha ya kiroho tunaongea imani. Hakuna mahali Yesu alimponya mtu alisema alipoiona imani yao akamwambia mgonjwa simama tembea. Kwa lazima angalie una fedha kiasi gani. Akasema ukiwa na imani kama chembe ya nani? Haradali, utawaambia mlima huu ng'oka ukatupe baharini na utatendeka.
Amen.
Biblia inasema Elia alikuwa mtu kama sisi, aliomba kwa imani mvua ikunyesha miaka 3.5. Kwa alikuwa ana imani. Mungu ili akuponye anaangalia kiwango cha fedha ulichonacho ya kiroho.
Amen.
Ukitaka maajabu ya kutokee anaangalia imani kubwa. Yule mwanamke aliyetoka damu miaka mingi alipogusa pindo la vazi, Yesu akamwambia, mwanamke, imani yako Imekuponya.
imekuponya.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Umeelewa eh?
Amen.
Imani ulimwengu wa roho una define kama fedha, spiritual currencies.
Amen.
Wangapi umeelewa?
Amen. Amen.
Umeelewa eh?
Amen.
Siku moja Yesu alikuwa anasafiri anakwenda ng'ambo ya pili wa kwenye boti. Kwenye hiyo safari ikatokea misukosuko kwenye bahari. Amen. Ikatokea misukosuko ya bahari, wanafunzi wanaangamia, wanalia. Biblia inasema Yesu alipoamka akawauliza, akawakemea, akasema, enyi imani yenu iko wapi?
Wapi?
Enyi wenye imani haba, imani yenu iko Kwa hiyo kumbe wangekuwa na imani bahari ingetulia.
wapi?
Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Leo nahitaji ulale usingizi. Unaweza ukalala usingizi katikati ya mawimbi.
Amen.
Are you listening?
Amen.
Unaweza ukalala usingizi na ukanenepa katikati ya nini?
Ya mawimbi.
Amen.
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 Sikia, Yesu wanasafiri wanaenda ng'ambo ya pili, mawimbi yanapiga boti, mwanamume amelala.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hawa mja kusoma pale, mshawahi kusoma eh?
Ndio.
Mshawahi kusikia hiyo habari eh?
Amen.
Bahari imechafuka, mawimbi yanapiga, chombo kinayumba. Amen. Na ilikuwa ni boti.
Amen.
Kinalala, kinalala. Yesu ndo kwanza amelala usingizi wa kutosha.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amina.
Wenye imani ndogo ndogo wanalia wakati wa matatizo.
Amen.
Lakini wale wenye imani, mawimbi yapige namna gani hayawezi kutetelesha, never ever.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa sababu mwenye imani, imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Amen.
Amen.
Kwa hiyo Yesu alikuwa amelala, anajua hata mawimbi yapige kiasi gani anafika ng'ambo ya pili. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa maana imani ni kuwa na uhakika wa mambo Kama umefilisika, huwezi kuwa na wasiwasi kwa sababu umefilisika.
yatarajiwayo.
Imani nakwambia mimi nakwenda kuwa bilionea. Full stop.
Amen, amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kama mchumba amekuacha, una currency, una hiyo fedha, hauwezi kulia. Unajua mimi kuolewa is mandate, nina uhakika wa kuolewa.
Amen.
Nina uhakika wa kuzaa, na uhakika wa kujenga nyumba. Hata kama una kodi, huwezi kuhangaika kwa sababu mama mwenye nyumba au baba mwenye nyumba anakuhangaisha. Hapana. Unajua wewe imani yako ni stable, utajenga nyumba. Itokee nini, nyumba lazima ujenge.
Amen. Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Nani anaelewa ninachoongea?
Amina.
Unaelewa eh?
Amen.
Mawimbi yamepiga, wale wenye imani ndogo wanapiga kelele. Yesu anasema, enyi kizazi kisichokuwa na imani, imani yenu iko Bwana asifiwe.
wapi? Amen.
Ni watu pekee wanaweza wakalala kwenye mawimbi mazito na wayasikii. Hawayasikii. Hawayasikii.
Amen.
Hawaya Hawaya Siku moja nimeona mzee mmoja alikuja hapa, nikamwambia usiogope.
Sikii. Sikii.
Madaktari mwambie mzee atakuwa ana ugonjwa mbaya, mapafu yamejaa maji. Nikamwambia sema sitokufa. Akasimama akamwambia ndugu zake, mimi sina mpango wa kufa sasa hivi.
Amen.
Na huo mpango sina. Amen.
Amen.
Kwa akamwambia hapa, kwa imani kama hii. Sasa akafika nyumbani akawa kama baada ya siku mbili akaumwa zaidi. Nikamwambia uambie sipo ukienda, nilikuwa nafundisha jinsi mauti inavyowapata watu. Nilikuwa nafundisha jinsi Yesu ili wamuue waliwapiga miguu wenzao. Amen. Wakawapiga miguu.
Amen. Amen.
Ila mguu wa Yesu hawakupiga, wakuvunja. Ili mtu ufe, mauti inaanza kwenye miguu. Amen.
Amen.
Na ndio maana kwenye msalaba ule wa Yesu, wale waliokuwa amesulubiwa nao, ilipofika siku ya Sabato wakapanda wakasema hairuhusiwi kwenye Sabato iingie miili ikiwa imetundikwa msalabani.
Msalabani.
Kwa hiyo wakapanda juu wakaanza kuwapiga nini? Miguu, wakawavunja miguu, wakavunja miguu, wakivunja miguu wanakuua. Kwa hiyo wakavunja wa kwanza, wakavunja nini? Wa pili. Lakini wa Yesu hawakuvunja kwa sababu alikuwa aisha kufa yeye mwenyewe. Bwana apewe sifa.
Amen.
Then yule mzee akamwambia, nikawa nafundisha, akaondoka, wakampelekea hospitalini, akaenda ICU. Kule ICU nimwambia nilikuwa nafundisha don't believe taarifa ambazo watu wanakuambia za madaktari. Akaanza kusikia kama vile ubaridi kwenye miguu. Akasema sikia, nilisema sitokufa, sitokufa. Daktari samani, daktari nesi, nifungue mara moja pengine niende. Nesi akafikiri ndani anapambana ili atoe. Akasema nesi nifungue. Amen.
Amen.
Nesi atafuta ile nini kufunga mikono. Akasema nesi nitakupiga, nifungue. Mimi siumi, nifungue. Usione kama mimi mjinga, nifungue. Nesi akataka akaenda kuita madaktari. Akafungua kamba akatoa, akateremka chini kwenye gorofa. Akasema siwezi kufa kila rahisi. Akaja hapa, alipona mpaka leo.
Amen. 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 Amen.
Are you listening?
Amen.
Are you listening?
Amen.
Ndugu zake wanapita kwenye mawimbi, ndugu wana shake, wanaogopa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini Mungu alipoona talents, alipoona imani, yeye anaumwa, ndugu zake wanakuwa na wasiwasi kuliko anayeumwa. Wakitokea kwako wewe umepona sasa hivi.
Amen. Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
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 Mungu atakapoiona imani yako, hata kama kuna mawimbi, yani usiasikie. Amen.
Amen.
Mwambie mwenzako usiasikie.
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 Wenye imani hawasikii nini mawimbi.
Amen.
Na leo itakupata.
Amen.
Utaipokea imani.
Amen.
Utaipokea imani.
Napokea.
Utaipokea imani.
Napokea.
Utapokea imani.
Napokea.
Utapokea imani.
Napokea.
Ya kulala katikati
ya mawimbi.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Yesu wanavuka ng'ambo ya pili. Adui nyoka anaitwa Leviathan Anatengeneza ili wazame kwenye maji.
Maji.
Wanafunzi wake wanapiga nini? Kelele. Yesu hakusikia kelele za wanafunzi, hakusikia nini? Mawimbi, hakusikia wala boti inapigwa. Alipoamka akawaambia, enyi wenye imani, imani yenu iko wapi? Kwa sababu aliwaambia mungekuwa na imani haya mawimbi yangetulia ghafla.
Amen.
Hiyo mawimbi unayopita nayo leo ukipokea imani itatulia ghafla.
Amen.
Hiyo changamoto ulionayo ukipokea imani itatulia ghafla. Na imani ni kuwa na nini?
Na hakika.
Ni kuwa na uhakika wa mambo
na uhakika yatarajiwayo.
Wa mambo Ukianza kuwa na uhakika na unachokitarajia, uwe ni kiumbe nyingine.
yatarajiwayo. Amen, amen, amen. Amen.
Ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Yaani sasa hivi hauna gari, unatembea kwa mguu, unawaambia nina uhakika baada ya mwaka mmoja ninunua gari. Nina uhakika.
Amen.
Ninakuhakikishia, you see the manifestations of the faith.
Amen.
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 Unapanga nyumba, unawaambia mwaka mmoja ujao najenga nyumba yangu ghorofa.
Amen.
Una uhakika.
Yes.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hauna kazi yoyote ya kufanya, unawaambia nitakwenda kuwa mkurugenzi, kuwa manager, kuwa director ya kampuni fulani. Nina uhakika.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Unanisikia eh?
Yes.
Amen.
Unanielewa eh?
Amen.
Haujazaa mtoto, unawaambia nitazaa watoto mapacha wawili wanne. Una uhakika.
Amen.
Imani ni kuwa na uhakika.
Amen.
Yesu alikuwa amelala ila ana uhakika hata mawimbi yapige namna gani hawezi kuzama.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ndio kilichomsaidia boti haikuzama.
Amen.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu,
nina uhakika leo nitapona.
Na uhakika Leo napona.
Sikia mwanamke mmoja, soma pale pastor, kitabu cha Marko sura ile ya 5 mstari wa 28, 25 pale. Sikia makini maneno haya.
Marko 5 mstari wa 25. Na mwanamke mmoja mwenye kutokwa damu muda wa miaka 12.
Rudia tena.
Na mwanamke mmoja mwenye kutokwa damu muda wa miaka 12.
Mwanamke mmoja aliyekuwa anatokwa damu muda wa miaka 10 na ngapi?
Na miwili.
12.
Na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi.
Alifanyeje?
Na kuteswa
mengi.
Na kuteswa Naomba mwanamke mmoja aje hapa.
mengi.
Ndio mwanamke mmoja. Ndio mama unayegeuka. Mmoja mwenye kutokwa damu miaka 10 na ngapi?
Na miwili.
Alikuwa na shida hii moja ya kutokwa damu. Na kuteswa na mengi. Kwa sababu gani? Soma tena. Na kuteswa
Na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi.
Kwa huyu mwanamke alikuwa na tatizo moja, lakini matatizo yake yakaongezeka. Kwa sababu gani?
Ya matabibu wengi.
Kwa sababu ya mikono ya matabibu Okay.
wengi.
Huyu ana damu, mwambie mimi natoka damu miaka mingi. Mwambie daktari yule.
Mimi natoka damu kwa miaka 12.
Anamwambia daktari huyo, tabibu, si ndio? Ndio. Ndio ni damu lakini una typhoid. Una nini? Kamwekea mikono, kamwekea dawa, anamwambia nini? Kwa kapata damu mingi na nini? Na typhoid.
Inaonekana kama mji wako wa mimba hauko vizuri.
Kamuongezea mji wa mimba uko vizuri kingine.
Na itakuwa una tatizo la mfumo wako wa damu, mirija yako inaweza ikawa ina shida.
Mwambie na kiriba tumbo tena.
Una kiriba tumbo alafu.
Bwana apewe sifa. Kamuongezea nini? Amen. Typhoid. Mmoja sasa hivi hamjataja
typhoid.
Umesikia eh? Amepokea complication nyingi, lakini tatizo lake lilikuwa nini? Matatizo yameongezeka kwa mikono ya matabibu wengi. Matatizo ya watu yanaongezeka kwa sababu wanakutana na matabibu wengi. Hata walokole maisha yao yabadilike kwa sababu maisha yao hawajasimama kwa nabii mmoja kama Prophet Philbert. Praise God.
Amen.
Wanalemewa na mengi kwa mikono ya matabibu wengi. Bwana apewe sifa. Wewe nakwambia hiki, nakwambia kile, nakwambia kile, hautakao upone. Lazima upate nabii ambaye anaona kweli accuracy sawa sawa 100%. Bwana apewe sifa.
Amen.
Akalemewa na mengi kwa mikono ya matabibu Haiwezekani ukae na mimi hapa, nishawaambia mwaka mmoja miwili maisha kawa vile vile.
wengi.
Chukua Biblia rudi kwenye pombe. It can't be. Haiwezekani. Ukae na mimi mwaka mmoja hapo usibadilike, basi utakuwa pepo pengine. Bwana apewe sifa.
Amen.
Lazima must be a changes of your life.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na kulemewa na mengi kwa mikono ya matabibu
wengi.
Na kugharimu nini?
Amegharamiwa vitu vyote alivyonavyo, kusimfae hata kidogo.
Kagharimiwa vitu vyote, katoa nyumba, katoa sadaka, akafanya kila kitu, kusimfae. Kuna watu wengine hapa wametoa sadaka mpaka nje, mpaka amesafiri, lakini haujapata faida. Ametoa vitu vyote alivyo navyo mwanamke, asifaidike cho, kusimfae kitu, bali
Bali hali yake ilizidi kuwa mbaya.
Bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Umesikia? Kwa hiyo matatizo mengine waga inaongezeka kwa mikono ya matabibu Leo unahitaji tabibu mmoja.
wengi. Amen.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Unahitaji tabibu Mmoja.
mmoja.
Aliposikia habari za Yesu,
Kuna habari alisikia. Aliposikia habari za Yesu,
alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake.
Akaligusa vazi lake. Kwa sababu gani?
Maana alisema
Maana alisema
nikiagusa mavazi yake tu.
Neno nikiagusa ni past, present, future. Nikiagusa mavazi. Maana aliyasema nikiagusa Ni past, present, future.
mavazi yake tu.
Past. Alisema nikigusa mavazi yako later. Amen. Kwa kabla hajagusa alisema, alitengeneza imani. Imani alisemaje? Kaini. Alisemaje?
Maana alisema nikiagusa mavazi yake tu nitapona.
ndio, Imani ni kuwa ya mambo ni kuwa ya mambo ni bayana
na hakika yatarajiwayo, na hakika yatarajiwayo,
ya mambo
yasiyoonekana. Yeye alikuwa na uhakika, alisema nikigusa pindo la vazi lake nitapona.
Amen.
Kabla hajagusa alianza kuwa na uhakika wa jambo analo litarajia. Bwana apewe sifa.
Amen.
Alisema nikigusa pindo la Kristo hakika nitapona.
Mara chemchemi ya damu yake ikakauka.
Ndio.
Naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu?
ndio ndio, Sikia, anauliza, akawauliza mkutano, ni nani aliyenigusa mavazi yangu?
Wanafunzi wake wakamwambia, je, waona makutano wanavyokusonga songa? Nawe wasema ni nani aliyekugusa?
Wanafunzi wakashangaa, hivi wewe Yesu, kila mtu atakugusa hapa, tunakukusonga songa, unauliza ni nani aliye Bwana apewe sifa.
nigusa?
Akatazama pande zote ili amwone yule aliyetenda neno hilo.
Ndio.
Na yule mwanamke akaingiwa na hofu, na kutetemeka, akijua lililompata, akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote, akamwambia, binti, imani yako imekuponya.
ndio, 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 Binti, nini kimemponya? Njoo, njoo pastor mmoja. Wote walikuwa wamemzunguka, wanamgusa. Amen.
Mgusa.
Walikuwa ni makutano, kila mtu anamgusa. Kila mtu afanyeje? Wengine hawakupona. Ni mwanamke mmoja alimgusa by faith.
Amen.
Alimgusa kwa uhakika wa mambo yanayotarajiwa. Mnaweza kuwa wote hapa, mko wengi hapa, akapona mtu mmoja hapa kuliko wengine, kwa sababu huyu aliyekuja alikuja kwa imani yake ya ajabu.
Amen. Amen.
Are you listening?
Amen.
Are you listening?
Amen.
Anasema watu wote wamekugusa Yesu, unauliza nani amekugusa? Huyo mwanamke alimgusa kwa imani, alitoka nyumbani akisema nikigusa pindo lake vazi langu
pona.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Binti amenifuata ofisini. Ana mimba. Mimba anatoka damu. Amen.
Amen.
Lakini amesema hivi, mimi ninaonaga umhubiri kwenye TV, ninaomba tu niende kinyume na utaratibu. Nikiingia ofisini kwake tu damu itakata.
Amen.
Yes.
Na mtoto atakuwa salama.
Amen.
Alipoingia ofisini kwangu akasema, mwanangu damu inatoka. Nyamaza kimya, ikakata na mtoto yuko salama sasa.
Oh yes. Amen.
Ametoka anasema nikigusa pindo la vazi nitapona. Amen.
Amen.
Mnaweza kaja wote mnaumwa sukari, wote mkaingia kanisani ambako tunaponya sukari. Amen.
Amen.
Akapona wawili watatu au mmoja.
Ndio.
Si kwa sababu wengine hamstahili kupona, hapana, ni kwa sababu wengine hamjasema tukiingia kanisani msiba wangu utapona.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mnaweza kuwa wote hapa, akatabiriwa mmoja sasa, jamani, kwani prophet amesema na huyu mwanamke kwa kiasi hicho kikubwa kiasi hichi? Hapana, yeye alipotoka nyumbani amesema nikiingia baba naomba prophet anione, aniambie chanzo cha tatizo langu.